Ehe. Kama nilivyokuambia, sharti lako ni nini na dawa yako yenyewe nkwenda kukaa baharini kuogelea maji urefu wa pima 3.
Ndio. Ndio. Yaani kwenda chini pima tatu maji ya bahari.
Ehe. Ehe.
Nimekuelewa.
Lakini nywele isirowe hata moja.
Mm. Mhm. Yaani nywele yangu isiroe hata moja.
Ehe.
Sasa inabidi niende saluni kwanza au?
Ah ah.
Eh.
Uende saluni vi?
Nikakate kipara nywele zote nzito.
Ah ah. Hamna kukata kipara.
Mm.
Uenda hivyo hivyo, waingia hivyo hivyo ndani ya maji kwa muda wa saa hili.
Basi sawa, nimekuelewa dokta. Limoja.
Sasa weye ukiona kwamba saizi yatosha tena, nishamaliza kukoga, bado dakika 2 tu natoka. Ukitoka haihesabiki, wataka uanze tena mo.
Yaani hapo itakuwa nimekosea masharti yako mganga.
Ehe.
Inachotakiwa nikatimize lisali moja ndani ya bahari naogelea pasipo kugusa nywele maji.
Ehe. Ehe.
Sawa.
Urefu wa pima ngapi?
Tatu. Taslim. Nimekuelewa.
Haya.
Nitajitahidi kwa hilo.
Haya.
Sasa vipi kuhusu pesa yako?
Utaniletea baadaye.
Baadaye?
Haya.
Okay. Ila sema ndo hivyo, mimi kufanya hivyo na jitahidi ifanikiwe bwana. Mimi nishachoka bwana.
Wewe si shida zako.
Eh.
Sharti nishakupa.
Eh.
Nishakupa sharti.
Eh.
Ukiliweza haya, hujaliweza utajijua mwenyewe.
Nitajitahidi.
Oh, fundi.
Ah. Karibu, karibu.
Haya. Nakwambia foleni kwa kubwa, nilikuwa najiuliza saa ngapi zamu yangu itafika. He. Sasa fundi, mimi nakuja hapa
Ehe.
na nilichokijia mimi hapa natanzwa ni ulimwengu, walimwengu wanikaa hapa kila ndapo. Mie si wa kazi, mie si wa mchumba, mie si wa nafasi za uongozi. Nakwambia kiambo kizima mie kinipa mgongo, unifahamu? Mie nasubiriwa mtu afe nchukudwe nkachimbe kaburi. Mtu atakaangushwa nazi ze mie nkaangushe nazi, ila nakwambia kazi yenye maana na vyo na uongozi wenye maana mie sipewi. Unisikia?
Ehe.
Best win hana kazi, hana nafasi, hana elimu ta moja, ila kamfanikiwa. Mie nilipokwenda sifanikiwa, nafukuzwa. Kwa hiyo mie kwa kifupi, ndapo hiomba kazi sifanikiwi, nendapo nkichumbia chumba sifanikiwi.
Tulia kwanza. Shida yako shaieleza. Ngoja nitizame nyota.
Haya
Nitizame nyota yako.
haya, tizama.
Iko vipi?
Tizama nyota yangu, halafu nipe na matibabu yangu, maana nakwambia mimi nashangaa hapo, nashangaa mie watoto wadogo wafanikiwa.
Weye. We tatizo lako una nyota ya kuku.
Nyota ya kuku
Ehe, tena kuku kwa Kiswahili.
aka kuku wa Kiswahili,
Ehe, unapokwenda waingwa
maana fundi bora tange kwa kuku wa Kizungu afadhali hakaa ndani, ila kuku wa Kiswahili wa kunumanuma majani tu. Kwa mauzui hayo semayo nkweli, maana mie nenda ofisini napeleka maombi, ila nakwambia siku kwenda chukua majibu nafukuzwa kama mbwa roho.
ndio nikakwambia una nyota ya kuku.
Sasa fundi, vizuri, hiyo ni hatua ya kwanza. Sasa hatua ya pili nzingia tiba.
Tiba iko.
Basi mfanyia tena kwa gharama yoyote fundi, mimi tajipigia tajipapatua ili nipate tiba.
Tena we tiba yako. Wataka dawa upone. Usibuguziwe na mtu.
Mimi sitaki vurugu.
Hutaki buguziwa, hutaki vurugu, wataka ukikaa utulie.
Hewa. Fundi kunifahamu hasa. Hiyo ndo azima yangu mie, nitulie, sebu vurugu, sebu ahka.
Sasa subiri. Wajua dawa yako nini we? Kuna dawa hii moja.
Dawa moja.
Dawa yako we.
Mpa. Hata kama hali mie, hata kama ni hali mie tainunua.
Tulia. We dawa yako unavyoonekana mpaka ufe.
Ndio dawa hilo bakia.
Sijasikia au najizima data tu.
Sijui kama hajizima data ama kunkusha chaji, ila dawa yako wewe mpaka ufe. Ndio dawa hilo baki. Maana yake ukifa hakuna atakaye kwenda kukukera. Wachukuliwa hapa, wenda fukiwa, wenda lala usingizi nono. Hakuna atakaye kuja kukukera. Tena kuna mtu atakaye kuja kukukera huko?
Hakuna. Hakuna. Hakuna fundi kwa huko. Huko hakuna kuja kukera.
Basi hiyo ndo dawa yako.
Sasa ila mie naona kwa hapo bora niacha na zuhuma zangu za ulimwengu. Dawa hiyo nishinda.
Madhali kushafika kwangu lazima utibiwe.
Sawa, ila kuna dawa, ngoja kwanza.
Watibiwa.
Kuna dawa nyingine mbadala?
Dawa iliyobakia. Tena usitake kufa hivyo ukahangaika.
Aha.
Kufa sijui kwa kitanda ni ukahangaika.
Aha.
Kama unaona nini nikuitie mzimu wangu? Nina mzimu tena wapata mwaka haujala.
Halafu
Njaa kali.
kwa hiyo
Nikuitie hapo mara moja ukusokote umalizike faster.
tena nakwambia kifo changu akipamba. Sa
Ehe.
ujasiri kiasi gani wewe? Ha?
Hutaki? Nataka unyanyue uo mguu wako tu hapa. Yaani ukinipa kichogo tu wageuka nzi.
Ka?
Chagua moja. Ufe au kugeuze nzi.
Ngojea fundi sasa, ngojea kwanza tusitishane. Sasa mie ninatoka huko njazinga hapa matibabu. Leo hapa ndo ninakuja jinakamisha zaidi. We hunganga, we mena wasiwasi. Hata leseni ya uganga huna wewe. Mbora fundi wewe kama huwezi nitibu. We niacha mie nikabaki.
Naweza kukutibu.
Mie bora niacha nikanume nume na zuhuma zangu za ulimwengu, uhai menke utaka. Bora niacha nikasulubike. Ila swala la kufa, hapo mpazito.
Nikuulize swali. Nikuulize swali. Wasema mimi nikuache.
Niuliza.
Nakuja kutoa kwako mie.
Nakuja.
Kunkuja mwenyewe hapa. Mazali kushakuja hapa ni lazima nikuitie shetani langu. Mizimu yangu ikutafune ufe. Hutaki nikugeuze nzi. Utakuwa mlinzi wangu.
Yote.
Akaa hapo mlangoni.
Yote magumu. Bora niachanga, bora niachanga.
Hapa hamuna cha salama. Hapa kinachofuata nikugeuza nzi tu.
Sikiliza.
Nini?
Usinigeuze nzi. Bora niacha mimi nikahangaike.
Hamuna cha kwenda kuhangaika.
Fundi, fundi.
Kaa hapa. Kaa.
Ye.